Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemate of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. You want to talk to with the Lucky Mum, use that number to reach out to me. Maybe you have lost your loved one, you want to be directed, you don't know where to start from. I can just give you direction. Maybe you're working without pay, you can reach out to me. You are working while sick, you are facing any challenge and you are in the Gulf countries, I will just try my best together with the Lucky Mum family. We can just help you. I want to remind people that my work is to create awareness, and also I'm doing my personal business. I'm selling rice and sugar and rescuing those people who are stuck. Let nobody lie to you that I'm working with UNICEF. I know there's a scammer who is using my name and my photos. He has created a fake page conning people. You need to be very careful. In case you want to talk to me, use the number I've given on the screen. That is the only number you can get to me. And if you are doubting, sometimes make a call. You can do a video call and then you can get me. So there's this case of this Ugandan lady ambaye alikuwa ameambiwa ameua boss wake. She was accused of killing her boss. Na I was just going through, nimekuwa nikifuatilia tu hiyo story yake na nikasema let me share. It is going to help someone somewhere. And if you have a question, you can still ask. I will just answer from the comment section. Najua kuna watu wanapewa kazi and they're taking care of the sick. Maybe unapewa shosho, guka, you are taking care of them and they're in maybe their last days. Na unafikiwa watu kufa. Maybe ule mgonjwa wako ulikuwa unamchunga akikufa. I know there are some people who have been accused. If you have ever been accused on the same also, you can just share in the comment section. Sometimes ni vizuri mtu ajue unafaa kufanya nini. Like hii kesi ya huyu msichana itatusaidia kujua in case your boss has died, what are you supposed to do? Do you still continue working in the same house? Unafaa kufanya nini? Do you still continue staying in the same country? Because najua this is not the first case, but kuna cases mingi zingine hazijakuja kwa mtandao. Kuna zingine watu wanasema like, mama, nilikuwa nachunga huyu shosho lakini amekufa. Sasa sijui nianzie wapi, na huyu ndiye alikuwa tajiri wangu. Nilikuwa nafanya hivi, sijui nianzie wapi. Like huyu mwanadada mkimuona, I've shared the link where she's explaining herself kuwa walikuwa wanalala second floor na huyo mzee alikuwa analala chini peke yake. So wakati alienda asubuhi, wakati aliamka kufungua mlango akapata mzee amelala chini. Akajaribu kumuita, akajaribu kumuita, haitiki. So ikabidi apigie mtoto wake simu amwambie mzee amelala. Gregory anasema following live from Nanyuki. Karibu sana. So vile alijaribu kuambia hii familia, wote wakaanza kupigania simu. By the way, watu wanafaa kujua watu hupiganiana simu kwa sababu ya shagala, kwa vitu ndogo ndogo. Unaona? Kwa vitu ndogo ndogo. So huyo msichana walianza kupiga simu wakasema Shagala ameua mzee, Shagala ameua mzee. Walimuitia polisi gari 4. Wakamuitia watu wa media, watu wa kamera walikuja. Unajua sometimes haki hii umaskini inasumbua watu sana. Ni umaskini inafanya watu wanaenda kuhangaika in a foreign land. That lady alilia. I think you have seen the video wenye wamewatch. Huyo msichana alijaribu kulia, akaona maybe nijieleze because hao watu wamekataa kunisikiza, wacha nijieleze hata kama nitaweka kwa mtandao. But she explained herself, still ako kwa hiyo nyumba. So wale watu walimletea watu wa media, like wanamuexpose. Remember, the moment watu wanaleta mapolisi, watu wa media, they covered the story.
They covered the story kwa TV in Saudi Arabia kuonyeshana like this is the lady ameua mzee, which is a lie. Like hao watu ni wagonjwa. Ikiwa kuna watu wagonjwa wanakufianga mikono ya watu, but hapa ni usiku mtu amekufa. So wakaanza kuangalia kamera ati kama msichana amemshika bila anajaribu kuelezea kama alimstrangle. Nataka kuambia watu tuwe tunaombea wale watu wenye wanafanya kazi Gulf. Kama uko mahali pazuri pia ombea wale wengine wanachunga hao wagonjwa. Sometimes unaweza kuwa unafanyia watu kazi lakini kitu kidogo ikihappen hawatawahi ona uzuri wako. So huyo msichana namuona tu bado ako kwa ile nyumba and she's still working for them. So I'm just wondering if the Ugandan agent didn't see the clip, because if she explained herself, the work of the agent now is to intervene. Honest, no, this my client is not going to suffer, because kama wameshamletea mapolisi, wamemletea watu wa media, then akili yao itakuwa inawaona, wakimuona wataona tu wewe ndio umeua baba, wewe ndio umeua baba. Nao watu wanakuanga na chuki ingine mbaya sana. So kama unafanya kazi kwa tajiri wako na tajiri wako ameaga, unafaa kuenda immigration, unafaa kuambiwa kupeleka immigration, ujaze some forms. Hapo ndio utajieleza kwa huko kwa labor office ikiwa unataka kuendelea na kazi. Lakini na advise watu usikubali kuendelea na kazi kwa the same family, but mostly the only thing you can do is to go back home, uende kuanza safari ya fresh. Hiyo tunaihesabu kuwa kama bahati mbaya, because kuna watu wenye unapata walikuwa wanafanyia watu kazi na hao mabosi wakakufa. Remember when you are supposed to go back home now, maybe time yako imeisha, utahitaji kupeana details za ule mwenye amekufa. Hakuna hata mtu atakupea hata death certificate. So it is better saa zile kuko moto moto, ule mtu amekufa, mtu asiendelee kufanya kazi. Useme tu mimi siwezi fanya kazi kwa sababu huyu ndiye alikuwa tajiri wangu, maybe huyu ndiye alikuwa ameandikwa. Unakuwa na msimamo ili mambo yako inakuwa rahisi. Muthoni, Muthoni, good afternoon. Good afternoon, you are welcome. Ili mambo yako inakuwa rahisi. Kuna mtu anasema mimi nilikuwa nafanyia baba amekufa, ameniacha na watoto. Sasa unajua hao watoto watakuja kukuruka baadaye ile siku yenye unafaa kuenda nyumbani. Ikiwa mtu wako amekufa, hakikisha umepelekwa kwa labor office ujieleze, and then utatengenezewa karatasi za kurudi nyumbani. Usiseme mimi hata nimekuwa na bahati mbaya, sijatengeneza pesa, nataka kuendelea kukaa hapa. Like hiyo msichana sioni akiwa salama kwa ile nyumba, hata ingawa alikuja kusema oh, now niko okay, but I don't see her being okay because hao ni watu wenye, these are just total strangers. Unawafanyia kazi, wanasema umeua mtu wao, then uko kwa hiyo nyumba. Her life is at risk. Her life is at risk, that is the fact. Najua kuna watu wenye wamepatwa na changamoto kama hilo, maybe hata mtu unashindwa kusema, but in case ukiona red flag kama hizo, mtu anasema umeua mtu, usikubali kukaa kwa hiyo nyumba. Find your way out. Find your way out for your safety, for your own safety, because hao watu watakuwekea grudge na ile siku wataamua kukumaliza ni one day. Sometimes unaweza fanya kazi hata bila malipo. There is a lady pia alikuwa anafanya kazi na mtoto alianguka akakufa. So she has been working for many years without pay. Ikiwa mtu wako amekufa, tafuta njia ya kutoka kwa hiyo nyumba, usikae kwa hiyo nyumba. This lady, the Ugandan lady, she's just comfortable in that house. She might not be comfortable, but she also needs help. The way she came out crying, she needed help. She needed a shoulder to lean on. Agents, you have powers of helping your clients. The moment unaona mtu wako ako kwa shida, make a step of helping that person. Mama Kevion anasema, B anasema good afternoon. Mama Kevion anasema good afternoon, Mama Debra. Good afternoon. Metri Nchoma anasema Mungu awasaidie. Amina. Eldemo anasema na what if haja sign contract ama hajapewa contract, usome uone mshahara ni ngapi. Ukifika Saudi upate unalipwa less, utadu. Kama saizi watu wa Saudi wengine wanalipwa 850 na mshahara yenye inajulikana tu ni 900 kwa wale watu wageni.
So wewe jiongelele, ukiona mshahara yako ni kidogo jiongelele. Hello? Hello? Good afternoon. Good afternoon. Hello? Sorry. Ukiona mshahara ni kidogo unalipwa, uliza. Sometimes hao watu wanatakanga kuona kuwa unajua kitu unafanya. That is the first question. Unajua kitu unafanya. Ukipewa mshahara na umeona watu wengine wameenda na 900, umepewa 700, umepewa 750, umepewa 800, uliza. Kuna watu saizi wanakatiwa mtu unalipwa mshahara unalipwa 700, unaambiwa yako imekatwa chakula na umekatwa wifi. Mtu anakata 200 na kulipa 700. Usichukue hiyo pesa. Mtu atasema utakosa kuchukua aje na wamekutumia, watakutumia na ukae chini, usifanye kazi. Unawaambia mimi pesa yangu inafaa kukua 900. Kuna exceptional cases wale wenye wanatumiwa, boss anatumia yako kukata ku transaction, hiyo ni tofauti. But ukiona mtu anakukata pesa ama anakupea less, ujiongelelee. Hao watu pia wanakupima, wanataka kuona kuwa huyu mtu anajua maana ya pesa, because akili yao inawaambia these people they are Africans na they are poor, kitu wanataka tu ni pesa, so hata ukiwapea 10 bob watakubali. So ukiona hii pesa unapewa ni kidogo, mwambie hii sio mshahara yangu. Na sasa juu kama una contract, hakuna story ya kusema una contract na unajua kuwa watu wa Saudi Arabia wanafaa kulipwa 900, unajisemea. Unamwambia mimi pesa ninafaa kulipwa ni 900, na unamwambia kiujasiri, sio tu unamwambia ukiwa unaogopa ama ukiwa una tense ama ukiwa unatetemeka. Akijua hivyo atakulipa, kwa sababu wao wanajua sheria vizuri hata kutushinda. So the moment anaona huyu mtu amefunguka macho, hawezi kula pesa yako siku ingine, atakupea pesa yako yenye inatosha. Mama Kevi anasema hi like mom. Gentrix anasema good afternoon mom. Good afternoon. So niliona tu niongelee historia ya huyu mwanadada wa Uganda. If you have not seen the video, you can just follow the link. Like ukiona mtu anasema umeua mgonjwa, usibaki kwa hiyo nyumba. Usibaki kwa hiyo nyumba, tafuta mbinu ya kutoka kwa hiyo nyumba. Na usiendelee kufanya kazi juu umeogopa. Juu sasa wanasema watasema nimemuua, wacha nifanye kazi niwafurahishe. Wakishasema wamesema. Ama wamesema umemuua, it can't change hata ukiwafanyia kazi. Those are ungrateful people. Unawaambia mimi kama nimeua sitaki kukaa hapa. Because hata kama walileta polisi wakajaribu kuangalia kwa CCTV, hawakuona mahali penye maid alimshika. Na hata after watu wamekuletea mapolisi, find your way home. Usijifanye uko comfortable in that house. Mali ya Mungu anasema hello, how is you? I'm good, thank you. So kuna watu wanapitia behind the scenes, people go through a lot, but let us keep on praying for those people wenye wanachunga wagonjwa. Najua kuna wagonjwa wenye wanafanya watu hata walali usingizi, na hutaweza kukataa hiyo kazi kwa sababu uambiwe ni kazi gani specific unaenda kufanya. Wewe unaambiwa tu unaenda kufanya kazi ya maid, but uambiwe job specifications kabla hujaanza safari. Ukifika tu pale unapata kuna mtoto maybe ni mtoto mwenye ako na ulemavu wa kiakili, anakupiga, anakuuma. Kuna wenye wanaona ukishaweka chakula kwa moto, anatoa, anamwaga, anaficha hata kiberiti, mtoto tu. Lakini hao watu hawakwambii juu wanajua mtu akianza kukuelezea kuwa unaenda kuchunga mgonjwa, maybe utakataa. So huwa wana generalize tu, wanasema tu ni kazi ya maid. Ukifika pale ndio unapata wewe ndio uko na mgonjwa na wewe ndio unashughulikia watu wengine wote wale wenye wako sawa. But it is not easy, ni kuvumilia. Ni kuvumilia na kujituma. Ninajua kuna watu saizi wako kwa inbox yangu wengi wanasema like, mama, I'm giving up, I'm giving up. You can't just give up. You decided to go and work. Life is not easy.
Pia najua kuna wenye wamefungua macho, they want to travel ama hawana passport, wanajikaza waone vile watasafiri. Wewe usiweke expectations zako zikuwe juu sana. Lower your expectations because anything can happen. Unaweza kujipata kwa watoto peke yake wadogo wadogo, unalea na unafanya kazi, because mabosses wengine hawapendi kuajiri zaidi ya mfanyikazi mmoja. So ni wewe tu na Mungu wako. But pia ukiona agent wako, kuna mtu wako ako na shida, jaribu kutafuta agent wako. Pia hata nyinyi mnaweza kusaidia wenzenyu. The moment unaona mtu wenyu ako kwa shida, tafuteni agent yenu, because anajua aliwasafirisha. In case of anything, maybe ataenda ku lose more customers. Agents husikiza wale wasichana wenye amesafirisha because anaona, ah, hii ni aibu, wataenda hawataniletea customers. Keep on telling your agents if your friend is in danger, don't wait ifike kwa lucky mum. You can try your best first because we need to make this world a better place for everyone. So guys, I just want to thank you so much for watching. I think we have learned something. Kama bosi wako ameaga, usizidishe kukaa kwa hiyo nyumba, go back home. Maybe ni bahati mbaya umekuwa nayo, lakini usibaki kwa ile nyumba because you might not know kitu itakuhappenia next. We need to love ourselves first. Kama hatujipendi, hakuna mtu atatupenda. So it is better ujipende by leaving that house na uende nyumbani. That lady, I don't think she's okay as the way she's explaining after kulia. Sioni kama ako sawa. She needs to get out of that house. I don't know if she's going to get this video, but I did it in English on YouTube. Maybe if she comes across this video, or if I know that I have fans from Uganda, if you I can get the information about the lady, I can try my best and see if she got help, because we are just brothers and sisters. Sometimes nikiona mtu analia na umewekelewa mambo mazito mazito kama hayo, I feel so sad. If there is any Ugandan watching here and you can see the video, just follow the link. You can reach out to me. Just reach out to me and tell me if the lady has gotten help. If she has not gotten help, I will just try to chip in where possible. Nione kama naweza kupata hata agent wake wa Uganda. At least tuone kama tunaweza kumsaidia. Maybe kulia kwa mtandao ni kumaanisha kuwa anataka msaada. But now I don't have her details. But the video, I have just seen it. Thank you guys. See you in the next show. Maybe kesho asubuhi tukifanya our morning devotion from 6. In case ukitaka kuanza your day with God's blessings, just join our morning devotion. Inakuanga from 6 a.m. Kenyan time. Jane anasema, "Hello mami, how is you?" I'm good. And then I want to remind you kuwa ninauza mchele na sukari. Ukitaka brown sugar and rice, just make your order. My number is 0727846930. That is my number. Talk to me. Unataka kufanyiwa shopping? Nitakufanyia. Unataka mafuta ya kupika? Unataka nini? Vitu za watoto? Tell me. Nitajaribu nikufanyie hiyo shopping and I will just deliver it free of charge. Under one condition, if you buy from me. Ikiwa umenunua sukari kwangu ama mchele, the rest na kusafirishia for free. Kuna mtu ako pale kwa ofisi amekwama, umeambiwa ujikatie ticket na hujui unakata aje, reach out to me pia, I will help you book your ticket free of charge. Ufike nyumbani pia ufurahie na familia yako. Thank you so much. See you in the next show. Bye.